Sakata la mauaji ya aliyekuwa mjumbe wa Secretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia mwanachama wa chama hicho, hapa namzungumzia Ali Mohamed Kibao, limeendelea kuibua hisia na maoni ya watu mbalimbali kwenye jinsi gani ya kuendelea kuzuia matukio kama haya yasiweze kutokea tena, kwa sababu yanaleta doa kwa taifa letu, lakini pia kwa nchi ambazo zinatuzunguka kuendelea kutuona kwa namna tofauti. Sasa leo mapema, makamu mwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, hapa namzungumzia Tundu Antipas Lissu, amesema ipo haja ya vyombo vya usalama vya kimataifa kuja kuvichunguza vyombo vya usalama vya hapa nchini ili kubaini chanzo cha matukio ya utekaji na mauaji yanayotokea nchini. Lissu ameyasema hayo akiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ikiwa ni siku chache tangu aliyekuwa mjumbe wa Secretariat ya Chadema Ali Mohamed Kibao kutekwa na kuuawa kikatili. Namnukuu, Lissu alianza kwa kusema, jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa ambayo sasa anaiongoza mwenyewe Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo ndivyo watuhumiwa wa kwanza watajichunguzaje? Alianza kwa kuulizwa kwamba kama jeshi la polisi ndio watuhumiwa wa kwanza, je, watajichunguzaje? Lini jeshi na polisi na usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Kwa hiyo kutuambia vyombo vya usalama vichunguze, haviwezi vikajichunguza vyenyewe. Aliendelea kwa kusema vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba kuna vyombo vya usalama kweli na hakuna majambazi na vibaraka wanaovaa sare na kulipwa mishahara. Aliendelea kwa kusema lilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama ndiyo watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na vyombo vinavyoaminika na sio wajichunguze wenyewe. Huko tutakuwa tunadanganyana.
Kwenye hili swala mi naamini hofu ya Mheshimiwa Tundu Lissu juu ya tume hii ambayo imeundwa na waziri wa mambo ya ndani, ikiwa ni amri kutoka kwa rais wa nchi hii Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba iundwe tume ya uchunguzi wa tukio hili la mauaji ya kiongozi huyo na mwanachama wa Chadema. Sasa Lissu ni kama ana hoja kwa sababu ukiangalia tukio zima ni kama kuna uhusiano fulani hivi viongozi wa yani I mean polisi, lakini pia na tukio hili kwa sababu inasemekana watu waliomteka Ali Kibao walikuwa ni maaskari. Kwa taarifa ambayo ipo ni kwamba walikuwa ni maaskari ambao walikuwa pia na silaha za moto. Lakini katika hili pia hata kama wakuwa maaskari, ni lazima pia tuangalie kwa upana zaidi na kwa jicho lingine kwamba mtu ambaye anaruhusiwa kuwa na silaha za moto ni nani kati ya kama sio polisi, polisi, wanajeshi ndo ambao wanaruhusiwa kuwa na silaha za moto, na kama ni raia tu basi kama watakuja kukamatwa au kubainika kwenye hii tume, basi itakuwa ni kosa lingine la pili, kumiliki silaha kinyume na sheria afu kuzitumia kutishia raia. So mimi najaribu kumwelewa kwa sababu kama mtuhumiwa wa kwanza kwenye tukio hili anaonekana ni polisi, alafu hapo hapo polisi ndo anakuwa kwenye hiyo tume ya uchunguzi wa tukio zima. Hivi unaona ni kipi ambacho kinaweza kikatokea hapa? Ni lazima ufikirie mara mbili katika swala hili. So Tundu Lissu na kama ana hoja, lakini pia ni vizuri akasikilizwa, na kama ni busara ni bora wakaitwa tume huru ya uchunguzi au ikaundwa tume huru ya uchunguzi Hususani ikawa ni ya kimataifa ambayo haihusiani na mtu yoyote kwenye hii nchi, yani ikatolewa tu kutoka nchi nyingine ikaja kuchunguza tukio hili. Mimi naamini tunaweza tukapata majibu ambayo wote tunaweza tukaridhishwa nayo. Lakini kama tume itakuwa ni hii hii ambayo imeundwa, ambayo ndani yake kuna maaskari, vyombo vya usalama, so mi naamini tutakachokipata sidhani kama kitakuwa na nguvu sana au tofauti sana na kile ambacho wengi tunakiwaza, kwa sababu haya matukio sasa hivi yamekuwa ni kama kawaida, yamekuwa ni mengi sana haya matukio ya utekaji, lakini pia ulawiti ukichanganya umo umo, hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vinaondoa haki ya binadamu ya kuishi. So tuone ni jinsi gani ambavyo nchi yetu tunaweza tukaiweka salama na tukaweza kuendelea kuaminika kwa nchi zingine jirani na watu ambao wanatuamini, kuweza kuendeleza pia sekta zingine zikaendelea kukua. Kwa mfano matukio kama haya yanayoendelea yanaweza akaathiri moja kwa moja sekta tofauti tofauti, hasa hasa sekta ya utalii, kwa sababu sekta ya utalii inahusisha watu tofauti tofauti kutoka nchi jirani. Sasa matukio kama haya yakiwa yanaendelea kuonekana huko nje, maanake tutakuwa tumejiwekea mpaka sisi wenyewe na tutakuwa tunajitengenezea shimo kubwa ambalo litakuja kutugharimu na kutushushia uchumi wetu.
Aidha, Lissu amezungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwezi Novemba mwaka huu. Bado kuna vipengele vinahitaji kufanyiwa marekebisho. Na mnukuu, alianza kwa kusema suala la kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi wa 11 linasubiri uamuzi wa mahakama kuu. Tunaweza tusiende kwa sababu walioiba uchaguzi 2019 100% ya wenyekiti wa mitaa na vijiji ni wa CCM, na sio kwa sababu kulikuwa na uchaguzi, ni kwa sababu walifuata uchaguzi, alisema Lissu.
Lakini nikajaribu kuangalia maoni ya wengine katika taarifa hii, wao wanasemeje katika hili. Tukianza na huyu George Mamboleo, yeye akaanza kwa kusema naungana na Mheshimiwa Lissu kwa sababu CCM wanatuhumiwa na Chadema. CCM wanawatuhumu Chadema kuwa wanauana wao kwa wao, na Chadema wanaituhumu CCM na vyombo vyake vya usalama kuhusika na mauaji na utekaji wa watu. Akaendelea kwa kusema the only way to solve these contradictions ni kualika vyombo vya uchunguzi kama Scotland Yard. Kuna kuona utata huu, haiwezekani wananchi wanachezewa tu mchezo wa kitoto. Huyu ni ndugu yetu George Mamboleo ambaye yeye amejaribu kuweka hivyo. Lakini kuna mwingine anaitwa Husna Twahil, yeye amesema umeongea vizuri sana Mheshimiwa Lissu. Hii ni kwamba mganga hajigangi na wala kinyozi hawezi kujinyoa mwenyewe, na kuunga mkono uletwe uchunguzi wa kimataifa. Lakini wa mwisho alikuwa ni Smile with me, yeye anasema hili ni muhimu sana wakuu, litaondoa utata mkubwa uliopo. So hilo ni swala ambalo linaendelea la issue hii ya mauaji ambayo yametokea na jinsi gani ambavyo watu wanajaribu kutoa maoni yao. So ngoja tusubirie ni kipi ambacho kitafanyika. Je, ni tume hiyo hiyo itaendelea au hiyo tume itavunjwa na italetwa tume ya kimataifa kuchunguza tukio zito kama hili?